Tunaadhimisha siku ya afya ya akili duniani, ambapo mwaka huu tumeamua kwa mara ya kwanza kufanya kongamano la kitaifa la afya ya akili, lakini pia usiku tutakuwa na mjadala mubashara kupitia vyombo vingi vya habari kuzungumzia suala la afya ya akili. Kipekee na mimi niipongeze kamati ya maandalizi ya kongamano hili kwa maandalizi mazuri ya tukio hili la kihistoria kwa nchi yetu. Lakini niwashukuru sana wadau wetu waliochangia kuwezesha tukio hili. Asanteni sana, nitawatambua huko mbele baadaye. Kipekee nawashukuru wote ambao mmetenga muda wenu kuja kuhudhuria kongamano hili la kwanza la afya ya akili. Afya ya akili ni eneo ambalo halivutii wadau wengi, si wataalam, si wadau wa maendeleo wala jamii, na ni kutokana na stigma, unyanyapaa. Tukizungumza afya ya akili tunaonekana wote sisi ni wagonjwa wa akili, na ndiyo tatizo linaloikumba nchi hii. Na tumesikia kutoka mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani, bila afya ya akili hakuna afya. Bila afya ya akili hakuna afya, no health without mental health. Lakini tunaogopa, tunajificha kwenye kivuli cha unyanyapaa, lakini pia kwa sababu kuna stigma, kuna misconception, kuna kudharauliwa na kuna kufikirika vibaya. Na tutasikiliza kutoka kwa wachokoza mada na mapanelisti wetu. Tutaangalia suala la afya ya akili katika jamii zetu, pahala pa kazi, mashuleni, vyuoni. Tumeambiwa na mwakilishi mkazi wa shirika wa UNICEF, afya ya akili kwa watoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo binafsi kama waziri wa afya nimeona tuvunje ukimya, tuzungumze bila kificho kama taifa kuhusu suala la afya ya akili, na kwamba ipo changamoto ya afya ya akili miongoni mwetu, hususan kutokana na maendeleo ya kisayansi, teknolojia na jamii yetu tunavyoiendesha sasa hivi. Kwa hiyo kongamano hili linafanyika leo katika siku ya kitaifa ya afya ya akili. Tumeambiwa na Dr. Yoti WHO kwamba global theme ni kwamba make mental health a global, make mental health and well-being a global priority for all. Sasa sisi tukaamua kuitohoa katika Kiswahili chetu kwamba tu afya ya akili kipaumbele kwa wote. Kwa hiyo kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha sisi wenyewe, jamii, serikali, wadau wa maendeleo, including mashirika yasiyo ya kiserikali, wanataaluma na jamii kwa ujumla kuangalia hali halisi ya afya ya akili, nini kimefanyika, kipi kinapaswa kufanyika na yapi yanapaswa kupewa kipaumbele. Tumezungumza, wote waliozungumza wamesema hapa. Tunapozungumzia afya ya akili tunamaanisha, tunapozungumza afya tunamaanisha hali ya ustawi wa mwanadamu kimwili, kiakili na kijamii. Mtu mwenye afya njema ya akili anaaminika kutengamaa katika namna anavyofikiri, anavyohisi na anavyotambua mambo ambayo kwa pamoja hujionyesha katika matendo yake ya kila siku, ikiwa ni pamoja na jinsi anavyohusiana na kushirikiana na wenzake katika familia na jamii na mahali pa kazi kwa ujumla. Na amesema hapa pia mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani, kuna uhusiano mkubwa na wa karibu kati ya afya ya akili na ukuaji au na uchumi katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, familia, jamii na taifa kwa ujumla. Lakini vile vile yapo magonjwa ya akili ambayo yanaathiri na kupelekea mabadiliko katika kufikiri, kuhisi, kutambua na kutenda.
Na hivyo kuwa na mabadiliko ya kitabia na mwenendo ulio tofauti au usioendana na jamii husika, kiimani, kimila, desturi na nyanja zingine za kijamii. Tabia hizo zinatokana na ugonjwa wa akili kuathiri ufanisi na shughuli za mtu husika pamoja na kuathiri uhusiano wake katika jamii na hivyo huathiri jamii nzima inayomzunguka.
Tunapozungumza afya ya akili, tunamaanisha kwamba ustawi wa akili, yaani mawazo, hisia, tabia zetu, uwezo wetu na kutatua matatizo na kukabiliana na mambo magumu, muunganiko kwetu wa kijamii na uelewa wetu ulimwengu unaotuzunguka. Sehemu muhimu ya afya bora ya akili ni uwezo wa kulitizama tatizo au jambo husika katika uhalisi wake, kulitatua au kukabiliana nalo vyema. Ndugu washiriki, vitendo vya afya ya akili ni tishio kubwa vyenye athari afya ya akili. Mtu anapotendwa, kushuhudia au kusimuliwa vitendo vya afya ya akili, anakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo aibu, sonona, kujitenga, matumizi ya pombe yaliyopitiliza na madawa ya kulevya na matatizo ya kisaikolojia. Ndugu washiriki, jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika kwa lengo la kutokomeza vitendo vya afya ya akili, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa mwongozo wa kitaifa wa kutoa huduma na msaada wa kisaikolojia na kijamii ambapo umesambazwa kote nchini. Mwongozo huu wa kitaifa umeandaliwa na lengo la kuwawezesha watoa huduma kutoa msaada wa kisaikolojia na kijamii na utaratibu maalumu, ubora na uendelevu katika ngazi ya mtu mmoja, familia na jamii kwa jumla. Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kuhakikisha jamii inapata huduma bora ya afya ya akili na msaada wa kisaikolojia na kijamii, imejenga uwezo wa halmashauri 73 pamoja na kamati zake za ulinzi na usalama wa mwanamke na mtoto juu ya utoaji huduma ya msaada wa kisaikolojia na kijamii hasa kipindi cha majanga. Kutolewa kwa huduma za afya ya akili na msaada wa kisaikolojia na kijamii kwa wahudumu 882,255, miongoni mwao ni pamoja na wanafunzi waliokuwa masomoni nchini Ukraine pamoja na wazazi wao, manusura ya janga la moto katika soko la Karume, manusura ya vitendo vya ukatili wa wazee, wahudumiwa walioko katika makao ya watoto, makazi ya wazee, nyumba za salama, hospitalini na ngazi za jamii.
Tunapozungumza magonjwa ya akili wakati huo tunaangalia viashiria ambavyo vimekaa na mtu kwa muda mrefu, na vile viashiria ni vitu ambavyo unakuta kwamba daktari ndiye anaweza akakuambia kwamba kuna shida gani. Ukiangalia afya duni ya akili ambayo ndio hiyo ambayo tutakuwa tunazungumza, unakuta kwamba inaleta matatizo katika uzalishaji au utendaji, pia inaleta matatizo katika mawasiliano na mahusiano, na inaleta ugumu katika kutatua matatizo au kufanya maamuzi. Na mara nyingi huwa ni safari ya awali kuvuka kiunzi kwenda kwenye magonjwa ya akili. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kuhakikisha kwamba hatuvuki kile kiunzi cha kwenda kwenye magonjwa ya akili.